Bro, shikamoo.
Maraba, vipi?
Safi tu blaza.
Naona umetoka kwenye mizunguko yako.
Ndiyo blaza, si unafahamu sisi ni vijana. Damu inachemka. Si unajua tena.
Ha? Nipe story. Si tuko hapo tunapiga piga story kidogo na shemu wako.
Samani bro, nilikuwa na shida na wewe kidogo. Kama dakika 2 hivi.
Wewe ongea tu shida yako hapa hapa. Si unajua hamna kitu kinachofichika. Unaweza kuongea kitu na shemu yako akatushauri, mambo yakaenda vizuri. Wewe ongea tu hapa, mimi nakusikiliza mdogo wangu.
Si. Samani blaza, nilikuwa na shida na pesa kidogo.
Pesa kidogo shingapi?
Kama 400,000 hivi.
400,000. Pesa zote hizo una shida nazo za nini? Pesa yote hiyo ni za nini?
Ah, blaza bwana. Mimi nimekwambia nina shida na pesa bana.
Kama uniambie hizo pesa ni za kitu gani? Sikupi kabisa, sikupi.
Kwani hizi pesa ni za kwako peke yako bwana? Ah. Hizi mali ni zetu wote. Kama hutaki kila mtu tugawane, kila mtu afe na chake bwana. Ala.
Ah, Nixon, Niki. Rudi, rudi, rudi. Nakuomba uje ukae, tuyamalize. Njoo ukae mdogo wangu, nakuomba. Kaa. Ah, mke wangu. Tumpe. Tumpe tu.
Hamna shida, ni nyie. Mimi siwezi nikawaingilia maana nyie ni ndugu. Mimi havinihusu.
Hii ni kadi ya benki. Nenda katoe 500,000 na mimi utamaliza mambo yako. Katoe 500,000 lakini hela nyingine usitoe. Katoe 500,000 tu utamaliza mambo yako, matumizi yako yote yataisha. Usiwe na shida mdogo wangu, tuko pamoja.
Mambo si ndio hayo bwana. Mpaka tunaanza kuzungushana kama ni.
Mume wangu, shemeji yangu ndo akumpa hizo pesa zote. Hata hujua anaenda kutumia nini.
Kwani nilishakwambiaje wewe? Kwanza sitaki majibu yako kifedhuli wewe. Mambo yetu yanakuhusu nini?
Haya bwana, yameshaisha.
Hata pa kukimbilia pale pa huru ni kama pameshafukiwa, ni maji tu. Maarifa ni sumu, ujinga ni tunu, hatima ni ngumu, tusaidie. Maarifa ni sumu, ujinga ni tunu, hatima ni ngumu, tusaidie. We have to pray, we have to pray, we have to pray.
Tulia kwanza, nipe changu.
Kwa tuliona shilingi ngapi? Mbona sasa unataka kuvuka nani? Yaani kuvunja mipaka wakati tulikuwa tumeshakubaliana kabisa. Yaani tukishafika pale ndani ndo takulipa chako.
15,000 kwani umesahau?
Ah, si dada. Yaani kwa usahau, yaani mimi mfukoni hapa nilivyokuambia nina 3,000 tu. Kama tunaweza tukakubaliana basi. Kwa sababu hapa mimi sina jinsi na au ukiangalia wewe ni mrembo kweli yani. Umeona mimi sina jinsi hapa, wewe nisaidie tu.
Toka kwenye 15,000 mpaka 3,000 kweli?
Kale ni basi naomba unielewe mamangu, mimi nina 3,000 tu. Nisaidie tu jamani. Yaani mimi tumetoka kote huko tumekubaliana alafu tufike hapa unani. Sitaonekana kama michoro jamani. Alafu yaani watu wote watakuwa wananishangaa lakini. Naomba nisaidie jamani. Eh? Naomba unielewe mamangu, naomba nisaidie.
Basi tu. Haina shida.
Nashukuru sana mama.
Wewe Nixon! Wewe Niki!
Bro, shikamoo.
Maraba, muda wa shamba huu kuna kasehemu kule inabidi tukamalizie. Tukiungana wenyewe na pamoja na shemeji zako, kale kasehemu tunamalizia. Si unajua muda wa palizi umefika marage saa hizi.
Bro, yani majuzi juzi tu hapa nimetoka shule. Nimemaliza chuo. Leo hii mademu wanione mimi naenda shamba. Sitakuwa mtu wa ajabu. Alafu kwanza bro, nikuelekeze kitu kimoja. Kila mtu alichagua upande ambao ni stahili kwake. Mimi niliamua kusoma, ndio maana nikasoma mpaka sasa hivi nataka niajiriwe. Wewe uliamua kulima, kuwa mkulima, kwa utapambana mwenyewe shambani. Mimi shambani siendi kaka. Mimi siendi, mimi na shamba wapi na wapi kaka?
Kweli wewe mpuuzi wewe. Kusoma unafikiri kwamba watu wamesoma mpaka vyuo vikuu huko wakamaliza lakini hawajapata ajira. Ajira sasa hivi ni ngumu. Usipojiongeza utaishije? Usipojiongeza utaishije? Ajira miaka 3, 4, 5 mtu hajapata ajira. Unaweza ukaishi vipi bila ajira? Ukija kuoa unategemea uje unitegemee mimi? Matatizo yako wewe unaletea mimi. Inatakiwa kujiongeza dogo, kwenda shamba na kufanya kazi ndogo ndogo. Wewe unafikiri kwamba utaishije?
Achana na mimi bro, niache mimi nilale. Eti shamba, shamba nini? Pambana na hali yako. Vipi?
Tunasomesha mtu aje kutusaidia lakini ni hasara tupu, yani hasara juu ya hasara. Milioni 8 kwa mwaka chuo. Alafu mtu anakuja haelewi lolote lile, ni pumba tupu. Hasara kubwa sana.
Mme wangu, mi haya mambo ndo waga sitaki na sipendi kabisa. Unaona haya mambo sasa, mdogo wako anakujibu kwa kiburi, si tumeenda shamba na mdogo wangu, lakini yeye anasema niache nilale. Anajua hizo hela anazosoma zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Ache upumbavu. Hata kama ni shemeji yangu, mi siwezi kuvumilia hiki kitendo, mi sipendi kabisa.
Kelele wewe mwanamke wewe. Wewe nilishakwambiaje? Maswala yangu mimi na mdogo wangu sitaki mtu aingilie. Maswala familia yangu mimi na mdogo wangu, wewe unaingilia wewe yanakuhusu nini? Kwanza sitaki ujinga. Je, twendeni shambani. Chukueni, twendeni shambani huko. Twende.
Lisa shoga yangu, nikuchekeshe. Yule mpumbavu sana nataka turudiane tena.
Yupi tena? Au James?
Hapana, ni yule Niki. Amemaliza chuo amerudi, eti anadai mimi naye turudiane.
Kama amekutafuta mwenyewe, usikatae, angalia mastari yako mbele. Sawa, unajua kila kitu ni pesa siku hizi.
Da, yani hata sielewi nianzie wapi. Ila sio mbaya.
Kuna kitu nitakushauri na ukifanyia kazi kitakusaidia.
Basi poa rafiki yangu, nakutegemea kwa ushauri wako. Basi mimi naondoka, ngoja nikuachie rafiki yangu.
Karibu tena.
Haya, choo.
Waniki. Waniki we. Hodi.
Ah, blaza.
Vipi?
Safi, niambie.
Nimekupa kadi ya benki ukatoe 500,000. Uliomba 400,000, nimekupa 500,000. Lakini hujatoa 500,000, umeenda kutoa milioni 1. Una matumizi gani sasa ya ajabu unatumia kwenye vinini wewe? Hivi hizo pesa unaweza kujua zinakotoka ni wapi? Au zinatafutwaje? Unajua namna ya kutafuta hela wewe?
Kaje usoni usijisahau. Hizi pesa walituachia wazazi wetu. Sio za kwako peke yako, sio na mamlaka kama nani wewe bwana. Ala. Hebu niache mimi niendelee na mishe zangu.
Ni hasara hasara. He? Yaani kama mtu anaweza katumia hela hivi, basi inaweza ikawa hasara kubwa sana. Siku mbili, wiki moja, mtu milioni 1 haipo. Kwa maisha gani tulionayo?
Mwanangu, si nimekutana na mtoto mkali. Mwanangu kale ni amekuwa mzuri. Mwanangu amekuwa mzuri asikwambie mtu mwanangu. Unacheki hapa. Nimeondoka hivi mwanangu. Dogo amekuwa mzuri na blaza si ndio ni kipingamizi pale kwa. Achomoi, yani iwe isiwe. Ule mzigo lazima nioe mwanangu. Au unasemaje mwanangu?
Poa, siwezi kupingana na hisia zako. Ila niisha kuambia kwamba yule dem sio.
Ah, mimi ngoja ni kwanza leo tuna hadi naye. Ngoja nimcheki kwenye simu. Kama vipi nitakucheki baadaye au vipi?
Shauri yako bana, mimi niisha shauri nimemaliza, ni wewe utakavyotaka. Ah, mambo gani mwanamke anakuchanganya.
Tafadhali Karen, mimi sitaki kuwa mbali na wewe. Nahitaji nikuoe kabisa.
Sawa, kama unahitaji kunioa haina shida, lakini mimi na vigezo vyangu. Kama utaviweza sawa.
Vigezo gani tena mpenzi?
Unataka kujua vigezo vyenyewe? Njoo nikwambie.
Mimi hilo sharti siliwezi, labda unibadilishie jingine. Hamna.
Sharti langu ndo hilo hilo, wala siwezi kubadilisha. Kama unashindwa basi kila mtu apite njia yake. Wewe si umekataa? Basi nini tena kufatana fatana?
Nipe muda nifikirie basi. Nikipata majibu nitakupigia simu.
Basi sawa. Wewe ukiona vipi iko sawa utanitafuta.
Aha. Vipi?
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Naomba tuongee mara moja.
Nipe mpya. Kuna shida gani dogo?
Blaza, si unajua mi umri umeenda. Kama hivyo nimemaliza chuo. Sasa hivi naweza kuwa na mji wangu. Kwa blaza, mimi nilikuwa nataka kuoa.
Sio mbaya, japokuwa anaweza kuwa tujajipanga vizuri, lakini mi naona inaweza ikawa fresh kwa sababu inaweza ikakupunguzia vishawishi wewe kama kijana. Wewe kama kijana inaweza kupunguzia vishawishi ukioa, lakini japokuwa sijajipanga sana, lakini tunaweza. Sasa ni binti gani wewe ambaye unahitaji kumuoa?
Blaza bwana. Ni Kale, ni mtoto wa mzee kama pale bondeni.
Kaleni, mtoto wa mzee kama bondeni. We, imekuwa gesti nyumbani kwangu vichochoroni, mna nani mambo ya kipuuzi hapa eti?
We kaka vipi? Kwani umeshindwa kwenda unakoenda? Kwanza unatupigia kelele, muangalie kwanza. Umeshindwa kuondoka wewe? Ngongo ngongo ngongo. Au unanitaka? Baby kwanza wewe unanisumbua kila siku, muangalie kwanza. Hebu naomba uondoke.
Endeleeni na huo upuuzi wenu. Ipo siku tamkata mtu na panga hapa nyumbani kwangu. Nisije nikawaona tena siku nyingine. Nikiwaona iwe mara ya kwanza na ya mwisho, tamkata mtu na panga, wapuuzi nyie.
Nyo. Nenda mwana kwenda.
Baby, hapa sio pa kukaa, twende zetu.
Aha. Yule dogo afai. Yule afai. Tafuta mwanamke mwingine. Mbona wanawake wapo wazuri? Afu wewe umesoma, unaanza kuja kuna nini na malaya huko. Yule dogo haeleweki yule. Mimi siwezi kukubali umuoe yule. Siwezi kukubali wewe kama ndugu yangu, siwezi kukubali wewe yule. Yule ni malaya na mtu ambaye haeleweki. Nimeshawahi kumkuta zaidi na wanaume zaidi ya mmoja. Usijaribu kwa elimu yako, usijaribu, utakufa mapema.
Blaza, naona tumeshaanza kuingiliana. Sasa nakwambia kitu kimoja blaza. Utake nitaoa, usitake nitaoa, na hakuna mtu yoyote ambaye ataniingilia.
Ndio mpenzi. Sasa lile swala ambalo uliniambia niko tayari kufanya hata sasa hivi. Ah, sawa sawa. Sasa hivi nakuja basi. Haya, poa.
Chonde chonde na miyungu lelo. Hacha. Na miyungu lelo. Na miyungu chonde chonde na miyungu lelo. Na miyungu lelo. Na miyungu chonde chonde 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 na miyungu lelo. Chonde chonde na miyungu lelo. Karibuni, karibuni. Hacha. Karibuni vijana, ingieni. Toa viatu kwa miguu, toa viatu kwa miguu. Mmefika kwa Kipembe wa Kipembe, mmefika kwa Kipembe wa Kipembe. Karibuni, karibuni. Ndio, ndio. Acha. Chonde chonde na miyungu lelo. Na miyungu chonde chonde na miyungu lelo. Na miyungu chonde chonde na miyungu lelo. Ndiyo vijana, elezeni shida zenu.
Mganga, naomba msaidie rafiki yangu.
Mmefika kwa Kipembe wa Kipembe. Ndiyo kijana. Unataka kumiliki mali za familia, si ndio kijana? Kijana, najua kikwazo kikubwa ni kaka yako kijana. Unataka tumfanye nini kijana? Ndio.
Mimi nataka afe kabisa mganga.
Kijana, mizimu yenu ni mikali sana kijana. Labda kijana tumfanye akaokote makopo kijana.
Tawile mganga.
Msiogope, mmefika kwa Kipembe wa Kipembe. Sasa kijana, kijana, kuna dawa nakupa kijana, kuna dawa kijana nakupa. Kijana. Kijana, shika kijana, usiogope, usiogope kijana, shika, shika kijana. Tumbukizia mu kijana, tumbukizia kijana. Tumbukizia kijana. Kipembe wa Kipembe. Asha. Kijana, imeisha kijana. Acha zawadi kijana, acha zawadi kijana. Ndio, ndio. Weka kijana hapa. Weka kijana hapa. Mnaweza Mkaenda kijana, ila nakupa masharti. Kijana, unapotoka usigeuke nyuma. Umenielewa kijana?
Ndio. Ndio, nimekuelewa mzee.
Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Chonde chonde na miyungule, na miyungu chonde chonde na miyungule, miyungu chonde chonde na miyungule, na miyungu chonde chonde na miyungule.
Mke wangu,
Abe.
vipi, unaonaje mienendo ya shemeji yako? Unaishi naye vizuri kweli?
Da. Kifupi mme wangu, shemeji yangu alivyokuja ile mwanzo nilikuwa naishi naye vizuri, lakini sasa hivi hata simuelewi kama kabadilika.
Ah, mna bana, mzoee. Si unajua tena madogo wewe mzoee. Mimi naamini utamvumilia. Kama mimi mwenyewe matatizo madogo madogo umeweza kunivumilia na tumeishi mpaka leo, miaka mingi imepita. Hata yule pia utamvumilia, uishi naye tu